Wageni wanatoka Ujerumani, wanatoka Uholanzi, wanatoka Marekani, wanatoka Uingereza, wanakuja kutembea kwenye milima ya Usambara ya Lushoto, wanakuja kutembelea Magamba. Kwa nini Mtanzania usiuje kwenye eneo ambalo na ina vivutio kama hivi? Kwa hiyo kama ambavyo wageni wanafurahia mandhari ya nchi yetu, mandhari ya migomba yetu, ya misitu yetu, mandhari ya waterfalls, mandhari ya hivi vilima ambavyo ni vivutio, kwa nini sisi tusiende? Kwa hiyo nataka na sisi tunasema kwanza Watanzania kwanza tujivunie kilichoko kwetu, kilichoko Lushoto. Kwa hiyo Lushoto katika mkoa wa Tanga tunataka tuwe na watalii wengi. Kwa miezi hii mitatu tu tumeshafikisha watalii 1700 wanaotoka nje. Kwa hiyo tunataka mpaka tufunge mwaka wa fedha 2024 mwezi Juni tuwe na wateja zaidi ya watalii zaidi ya 4000. Na inawezekana kwa sababu tayari dalili imeshaonekana.
Kwa hiyo hapa siku ya kesho tunategemea siku ya kesho kuwa na tukio kubwa kabisa la event ambapo mashindano mbalimbali ya kutembea yatafanyika ndani ya hifadhi na vile vile kutakuwa na mashindano ya baiskeli. Tunategemea kwamba mpaka sasa tuna washiriki takriban zaidi ya 130 ambao wamethibitisha kushiriki kutembea kilomita 5, 10, 15 na pia kutakuwa na washiriki wa baiskeli. Leo tunategemea baadhi ya watalii wa ndani, watalii wa nje kwenda kulala ndani ya hifadhi. Kuamkia kule asubuhi kesho saa 11 alfajiri kutakuwa na mabasi yanatoka mjini kuwapeleka eneo la Kigulu Hakwewa. Jambo letu ni jambo la mama, tunaendelea kuliunga kuhakikisha kwamba utalii unatangazika ndani ya Lushoto na nje ya Lushoto. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kwenye tukio letu hili, tuunge mkono wa maagizo ya serikali.
Wilaya yetu hii imebarikiwa kuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kuleta au vinasababisha wageni wengi waweze kuja kutembelea katika wilaya yetu. Tunayo Magamba Nature Reserve, tunao mlima Kigulu Hakwewa, tuna Irente Viewpoint, tuna German Cave, vile vile tuna maporomoko ya maji na vyakula vya asili pamoja na uoto ambao uliweza kudumishwa zaidi ya miaka 100. Si hayo tu, katika wilaya yetu ya Lushoto kwenye misitu ambayo tunaiona ni misitu ambayo ina miti zaidi ya 1000, na katika miti hiyo inayo unapoingia katika misitu ya wilaya yetu ya Lushoto inakufanya wewe mwenyewe hata kama ulikuwa unaumwa uweze kupona, kwa sababu ule muunganiko unatengeneza hewa ambayo ni nzuri. Si hayo tu, kwenye wilaya yetu ya Lushoto pia kuna ngoma za asili ambazo zinapendwa sana. Kwa hiyo cha kufanya, karibuni sana katika wilaya ya Lushoto.
Ona uhalisia wa hali ya hewa ukipita humu ndani, kwa kweli afya inaimarika. Hata kama ulikuwa na matatizo ya mapafu, hewa chafu inatoka, unavuta hewa safi ukitoka huku mwili uko vizuri. Kwa hiyo unapokosa kuingia maeneo haya vile vile unapungukiwa dawa ya kujitibu magonjwa ya mapafu. Vile vya shimo bora kutumia vya flash. Kwa hiyo tupo hapa kuwahudumia pia.
Wazungu wanajaribu kila kitu.
Ina professional. Unaona kuna
Jambo jambo. Welcome.
Nani anaongea sana basi? Alafu tumalize. Mwenyeji wetu labda. Mwenyeji.
Sisi tumetoka Mbeya. Pia tumefurahishwa na namna walivyoandaa njia ili watu waweze kupita na kuangalia vizuri mazingira, kuangalia mimea, miti, kila aina. Tunawashukuru pia viongozi wetu wazuri sana ambao wanaweza kutuelezea vizuri kile kitu ni nini, ina ufaida gani, mti huu unaweza kutumika kwa ajili ya matibabu gani. Kwa kweli tumeweza kujifunza mambo mengi. Asante sana.
Kutembelea wilaya ya Lushoto na wakaribisha sana, na pia nafikiri na nyinyi ni mabalozi wazuri sana kwa ajili ya wengine ambao hawajawahi kufika hapa. Kwa jinsi ambavyo mmetuelezea kwamba mandhari nzuri, njia imetengenezwa vizuri, vile vile kuna viongozi wanaoelezea vizuri. Nafikiri na nyinyi ni mabalozi wazuri. So mimi tu peke yangu na nyinyi mtatusaidia kwa wengine. Naombeni mtufikishie ujumbe kwa wengine ili wazidi kuja Lushoto sana. Karibuni sana.
Madam, saa ingine nakuwa serious. You approve that?
Yao wasanii
Chuma hicho.
Ongelea hapo hapo.